Maandalizi yanakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa mujibu ratiba ilivyo, maana yake mechi moja inapoisha ndio maandalizi ya mchezo unaofuata yanapoanza. Kwa sisi kama Young Africans, baada ya kumshona Kagera Sugar zile goli 4, ndio automatic maandalizi yetu kwenda kwenye mechi dhidi ya Ken Gold yalianzia pale. Hapa mzunguko wa pili hapa, huu ni mzunguko ambao kwa lugha ya mpira watu wanasema ni mzunguko wa lala salama. Kwa hiyo sio mzunguko wa kupoapoa, ni mzunguko ambao inabidi uwe tayari muda wowote na mzunguko ambao inabidi ujiandae kwa lolote wakati wowote. Yaani sisi Yanga hata kama bodi wangeamua tukitwange leo, bado tungeweza kukitwanga kwa sababu tuna utayari wa kutafuta pointi 3 kwenye mzunguko wa pili tuweze kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo upande wa maandalizi tuko vizuri so far.
Dozi gani ambayo imeandaa kwa ajili ya Ken Gold, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa na haijafanya vizuri kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili sasa hivi imejipanga, imesajili wachezaji wazuri wakiwemo nyota ambao wamewahi kutumikia Young Africans kama Bernard Morrison.
Sisi kwa Ken Gold hatujaandaa dozi yoyote. Tumeandaa mpango wa kupata pointi 3. Ndio kitu cha muhimu. Suala la dozi linategemea na mdomo wa Bernard Morrison. Yeye ndio atatengeneza kwamba anataka dozi ya kiwango gani, yani anaumwa kiasi gani, ili Daktari Saidi Ramovic ajue anaingia maabara kutengeneza dozi. Lakini sisi kama Yanga malengo yetu kwa Ken Gold ni pointi 3. Ndiyo kipaumbele chetu. Tupambane tuchukue matokeo mazuri. Umezungumza vizuri. Ken Gold miongoni mwa timu ambazo zimesajili sana. Unajua kuna tofauti ya kusajili vizuri na kusajili sana. Wao wamesajili sana dirisha dogo. Muda wa kuonyesha Watanzania kama wamesajili vizuri ni kiwanjani. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatutamani huo mfano wao wa kusajili vizuri uje kwetu. So nataka tuingie tupambane, kama wana malengo ya kusajili vizuri wakawaonyeshe watu wengine, sisi tupate matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mipango yao, tunaheshimu sajili zao, lakini Jumatano kipaumbele cha Young Africans ni kupambana kuchukua pointi 3. Yaani hiyo mechi sisi hatutamtazama mbele yetu kama Ken Gold, tutazama kama mtu ambaye ametuzuia mbele yetu na ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kama tunakwenda kupambana mechi na mkasema mechi hii ni kubwa, basi pia mechi ya Jumatano ni kubwa, kwa sababu malengo ambayo tunayo safari hii ni kutetea huu ubingwa wa ligi kuu ya NBC na huu mzunguko wa pili kimahesabu, tukitandika watu wote, maana yake Yanga tumetetea ubingwa wetu. Kwa hiyo Ken Gold tunamsubiri kwa hamu KMC Complex siku ya Jumatano.
Hiyo huko kusajili kwao sana pengine kunaweza kukaongeza ugumu wa mchezo huo.
Sasa hilo mimi silijui. Ndio maana nimekwambia nimeona wamesajili sana. Sasa kama kuna usajili mzuri, maana yake lazima watafute kiwanja, watafute mechi, waonyeshe watu kwamba tumesajili vizuri. Lakini kwa sasa hivi unachokiona ni namba kubwa ya wachezaji. Hivi MC Mboneke alicheza timu gani kwenye tamasha lao? Alikuwa wa kwao pia?
Hapana.
Hapana.
Alikuwa mpinzani.
Lakini nilijua pia wamemsajili, maana Mboneke anajua mpira, nilijua pia na wenyewe wamemuongeza.
Wamemsajili.
Kwa hiyo wao Ken Gold watakwenda kuthibitisha kwamba wamesajili vizuri ni kupitia kwenye mechi. Ndio maana sisi kama Yanga tunajiandaa huo mfano wao kuthibitisha, tusiwe sisi. Sisi tupambane tuchukue matokeo mazuri, alafu wao wakathibitisha huko mbele. Tunajua wanapambana kwa ajili ya kubakia ligi kuu, wana malengo yao, na sisi kama Yanga malengo yetu, na ndio maana tumefanya pia maboresho kwenye timu yetu kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo hayo malengo ya tofauti, kushuka na mtu anataka kuchukua ubingwa, ndio atakutana pale KMC Complex kwa ajili ya kupambana point 3 muhimu za ligi.
Kuna sehemu Morrison amewachokoza, tumemuona
Na ndio maana nimesema sisi kama Yanga Afrika,
Anasema mnaogopa MCL,
anawatia hasira.
sisi kama Yanga Afrika, malengo yetu Jumatano sio kucheza na Bernard Morrison, ni kucheza na Ken Gold.
MCFC.
Na malengo kwenye mchezo huo dhidi ya Ken Gold ni kupata pointi 3. Ila sasa mdomo wa Bernard Morrison ndio utamfanya Daktari Saidi Ramovic na utawafanya wanayanga sasa waifikirie hiyo mechi kwa upande huu ambao wanataka yeye. Sisi hatuchezi mechi kwa kumfikiria yeye kabisa. Ni mchezaji mzuri, ana heshima yake kwenye ligi yetu, lakini Jumatano dakika 90 hizi wala asijimilikishie focus kwamba eti Yanga wanajiandaa dhidi ya Bernard Morrison. Sisi tunajiandaa dhidi ya Ken Gold. Ila sasa mdomo wake ndio unaweza kutengeneza package. Unajua tunapokwenda hospitali ukiwa unaumwa, daktari kuna maswali anakuuliza. Unavyojielezea ndio anajua akupime nini, kama wewe ni wakaswende, ni wagono au wakuingize kwenye orodha ya UTI. Maana unajua kuna tofauti ya UTI, gono na kaswende.
Msijifanye kwamba hamjui, wakati wote mnajua kabisa matumizi ya Azuma ni nini mwilini.
Kumbe ni tofauti hiyo eh?
Hapa ifaa mnashangaa eti. Kwa hiyo yeye ndo atachagua kama anataka mechi ya namna gani. Kama ni mechi ya mdomo kwa ajili ya kuongea ongea, atakutana na wachezaji kama alivyoongea nani yule Mtenje Albano, akakutana na madaktari wakampima ugonjwa wake akapewa dozi anayostahili.
Mteja bado
Kama ambavyo Chalamanda alikuwa na Chalamanda nimwambie ni marufuku mwanzo na mwisho kutaka kumchocha Pacome na kidole. Tucheze mechi tu. Jana kwenye mechi juzi hivi muda wote kichoni kwa Pacome anataka kumpofua macho eh.
Muda wa penalti.
Alisema nataka kumtoa kwenye concentration.
kwenye mchezo yani.
Nimempa ofa kagoma Chalamanda kurudi. Nimemwambia mimi nina zawadi ya shilingi milioni 2. Chalamanda akae golini, Pacome apewe mipira 50 akidaka hata mmoja.
Penalti 50.
Eh bwana.
Yaani sio adake, hata akimpagawisha Pacome akapiga juu angechukua milioni 2. Mbona amekimbia haraka Bukoba?
Sasa Ali, Bernard Morrison anasema nyinyi mnaogopa timu zinazoanza na MCMC na wao sasa hivi watakwenda kwa jina la MC Ken Gold.
Sasa angebaki achukue 2 hiyo. Ehe. Sasa sio wao tu. Yaani kama wao wanataka kujiita, ndio mimi ndio maana naogopa kumchukua Bernard Morrison na kuwabebesha zigo Ken Gold.
Ken Gold.
Unajua ni vitu vitu tofauti hivyo. Yaani kuna Bernard Morrison ambaye wote tunamjua, alafu kuna Ken Gold. Ken Gold wenyewe wana mechi yao na Yanga. Ila Bernard Morrison ana mechi yake ya Instagram. Anataka kuongeza followers kidogo, anataka watu wamjue kama yupo, kama kuna watu kidogo walikuwa amewakopa wajue kama tayari kashakata kazi, sasa anataka apambane alipe. Kwa hiyo ana ajenda nyingi, ana ajenda nyingi Bernard Morrison. Kwa hiyo si kama Yanga focus, hatuweki focus pale. Ila yeye atachagua sasa kama anataka kuendeleza hilo jambo, sio amchukue hata MC Garabi aje naye wampe jezi, sisi tutasubiri Jumatano.
Kama shida ni MC.
Ma MC wako wengi, MC Garabi, MC Mboneke, MC Katokisha, wote awajaze kwenye basi aje nao pale KMC, sisi tunamsubiri. Ila sisi Yanga malengo yetu ni Ken Gold. Kwa hiyo Morrison yeye anajitafuta kwa ajili ya ajenda zake.
Ali, ligi hii ni ngumu bado sasa hivi bado mpo na points moja, chini points moja kwa Simba. Jana kisasi wanasema wamewalipia. Mnakubali kwamba wamelipiwa kisasi?
Kisasi kizuri anatakiwa akilipe yeye.
Kipi?
Yeye tumeshamnywa mara 4. Kwa nini yeye ajipe majukumu ya kulipia visasi wengine wakati sisi na yeye ana kisasi chetu?
Ana deni lake.
Yaani wewe una kovu letu, alafu unajifanya unaangalia makovu ya watu wengine. Waambieni hao watu, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Machi 8 sio mbali. Ndio maana niliwaambia iwe kuna dhuluma zinafanyika, iwe kuna wizi watu wanadhulumiwa, siku ya haki inakuja. Yaani kama Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza dunia alafu akaweka yaumul kiyama kwamba mnayofanya yote mtakuja kuhukumiwa hii siku. Basi Machi 8, ndugu zangu waandishi wa habari, ndio siku ya hukumu pia. Yote anayozungumzwa, anayefanya akafanya dhuluma, akadhulumu watu na nini, Machi 8 ikifika sasa ndio tutakutana. Kwa hiyo hawa wanaosema kuna kisasi wamekilipa kwa ajili ya Yanga, kawaambieni Yanga nasema nyinyi wenyewe mna mzigo wao wa kuutua. Utueni kwanza huo mzigo ndio mzungumzie wengine, na sisi tunawasubiri Machi 8. Yaani wasianze kujimilikisha furaha ya watu wengine wakati sisi na wao tuna jambo la kufanya tarehe 8.
Kama mimi nataka nifahamu mpaka hiyo Machi 8 inafika, wewe sasa kwa mapendeleo yako unatamani ukutane na mnyama akiwa hajapoteza mchezo wowote, yani mkiwa mnakutana na wewe?
Mimi malengo yangu, matamanio yangu ni Yanga achukue ubingwa. Nikutane na Simba akiwa kileleni, nikutane na Simba akiwa nafasi ya 10, mimi hilo sio kipaumbele. Kipaumbele changu ni Yanga awe bingwa. Kwa hiyo Machi 8 labda M23 waje, ligi isimame. Lakini kama amani hii Daktari Samia Suluhu Hassan akainyoosha ikafika mpaka Machi 8, tutakutana.
Itaendelea.
Iwe wanaongoza au wako nafasi ya pili au ya tatu.
Sisi ni bibi.
Unajua mzazi unapokuwa unalea mtoto humpigi mchana wa jua kali, unamsubiri jioni, ameshaoga, ameshakula, unamtandika, unamwelekeza kitanda kile pale, unamtandika, kalalie kwenye shuka pale, machozi ukafutie pale.
Ananung'unika kwenye shuka.
Kwa hiyo sisi kama wakubwa tunajua Machi 8 nini tutakwenda kufanya. Ndio maana hatuna papara, tumetulia, tuna busara, tuna hekima, tunasubiri Machi 8 ifike tukamalizane. Basi.
Jonathan Ikangalombo bado hajawa fit kuelekea mechi ya Ken Gold Jumatano.
Wewe alikwambia nani Ikangalombo hajawa fiti?
Kwa sababu hajacheza na kocha mwenyewe kwenye press amesema bado haja fit.
Swali zuri sana. Dennis Nkane yuko fiti hayuko fiti?
Kwenye press kocha ndio tulimuuliza akasema kwamba bado hajawa fit.
Sasa ninakwambiaje shehe? Nisikize nikwambie. Mchezaji yoyote wa Yanga ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga Afrika Atacheza kwenye timu yetu kwa sababu mwalimu kajiridhisha kwenye uwanja wa mazoezi, huyu mchezaji yuko tayari na mipango ya mechi inamhitaji. Unaweza ukawa uko fit kweli kweli kama Mwakinyo, lakini mechi hiyo haikuhitaji, inataka mpango tofauti. Kwa hiyo anachukuliwa mtu ambaye mpango wa mechi hii unamfiti. Kwa hiyo Ikangalombo, Dennis Nkane, Shua Boy, Faridi Musa, Chama, Aucho na wengine wote, mpango wa mechi na utayari wao kwenye uwanja wa mazoezi ndio utawapa nafasi. Haijalishi umesajiliwa leo au umesajiliwa mwaka juzi. Kinachomata ni ndio maana sisi Yanga tukienda uwanjani hatuendi kushangilia goli kafunga nani, tunashangilia Yanga yetu imeshinda vipi. Basi tumeshinda ngapi? 3, pointi 3, tunarudi nyumbani kujipongeza. Mipango ya kwenye pichi ni mipango ya benchi la ufundi, na sisi viongozi standard yetu ni kuto kuingilia kinachotokea pale Avic Town. Yaani leo tumesajili mchezaji alafu kampeleka mazoezini na ukatuma na kibaasha, mwalimu huyo aanze huyo, tuna hela zetu. Hiyo sio taratibu ya Yanga. Yanga unasajiliwa, mchezaji anakabidhiwa kwa benchi la ufundi, anakwenda kuandaliwa, na ikitokea mechi inamhitaji atapewa nafasi. Kwa hiyo nyie msijiandae na Ikangalombo, jiandaeni kuiona Yanga.
Hata benchi basi
Sasa shekhe, abasi atakuja kukaa kwenye kiti. Si mama yake benchi akaja na kiti chake pale cha plastiki akaa.
Ali jana ndugu yako umempa jina jipya MVP Aziz Ki. Watu wametafsiri kama dhihaka hivi.
Jina gani?
Azizi mapenzi.
Yeah. Naona sasa huyu shehe. Nikwambie kitu kuhusu Stephane Aziz Ki. The more mchezaji kama huyu anajadiliwa, anathibitisha ukubwa wake. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Na hakuna namna watani zetu watamsahau Stephane Aziz Ki. Iwe anacheza mpira hapa au ataondoka hapa, jina lake litabakia kwenye kumbukumbu yao, namna anavyojua kuwashona.
Au
Kwa ukisikia watu wanamtaja Stephane Aziz Ki kila mada, kila muda, mtu kazungumza jambo, Azizi yuko Dar es Salaam, mtu yuko zake mkoani, kamtaja Azizi. Kakaa mtu na biashara zake, kamtaja Azizi. Ujue tayari huyo mtu kipele kimeshaanza kuwasha, anasubiri siku ya kukunwa. Na mkunaji ni nani? Malizia. Kwa hiyo Azizi, yes, yani ukiona tu mtu amekaa tu mahala, Azizi hajacheza, yeye anazungumza Azizi, Azizi hivi, Azizi hivi, Azizi hivi, jua tayari kipele tayari kimeshaanza kuwashwa, na hicho
Stefano ndio mkunaji.
anamhitaji.
kipele kinamhitaji mkunaji, na huyo mkunaji ni mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Atawakuna wote wanaowashwa kuhusu yeye, atawakuna, wala wasiwe na haraka. Siku itafika watakuja na atawakuna.
Mkunaji yuko vizuri.
Mkunaji yuko vizuri. Maana ni kama wivu sasa. Maana ni kama wivu, yani Aziz Ki kutoka na Hamisa Mobeto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa, na juzi
Kwa kuna watu wanaumia.
Anateseka.
juzi tu hapo umetangaza umeoa. Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maanake ni unaitafsiri vipi?
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobeto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Manake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu, yani dakika chache zilizopita Azizi katoa bonge ya assist iliyofanya mechi ikabadilika kutoka bila bila ikaenda 1-1. Hamjaandika baada ya kutoka Dubai Azizi kapiga bonge la assist. Mmesubiri katoka Dubai kakosa penalty. Ni wivu. Na wivu niwaambie, achieni wawe nao watoto wa kike ambao wana wivu wivu na mambo hayo. Watu wa kiume msipaze mishipa kabisa eti haya Azizi mapenzi, unataka kufanya mapenzi na nani? Kama wewe inakuuma, basi tuchagulie. Basi wewe chagua bana, usifanye mapenzi na Mobeto, tukupe huyu. Tuchagulieni, hatuna shida, atafanya nao. Lakini cha msingi ndio hicho. Ukiona mtu anazungumza zungumza sana mambo ya Aziz Ki, mchunguze vizuri au muulize kipele kiko wapi? Tayari kishaanza kumwasha huyo. Anasubiri aje kukunwa na atakunwa.
Mwezi mmoja umebaki.
Azizi anaga msalie mtume kwenye hizo mechi. Azizi anaweza kucheza vibaya mechi zote, sio hiyo mechi ya ukunaji. Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadu.
Nitakuwa nashukia sana zile rangi.
Hizo ndo mechi zako, sababu ana mafuta maalum. Unajua kipele ukitaka.